Habari, tunaendelea na sehemu ya pili ambapo tutaenda kucustomize page yetu. Kwa hiyo page yetu hii, haya maneno mimi sihitaji kuyatumia, naweza nikabadilisha nikaandika labda simple login page. Kwenye border hapa nataka niweke background BG color. Pia unaweza kutumia CSS kama unahitaji kutumia CSS, kama unahitaji unaweza kuacha tu. Kwa hiyo nitasave, nitakuja kwenye nitarun hapa nione itaonekana vipi. Kwa hiyo page yangu itaonekana hivi. Maneno yametokea kushoto, nataka yatokee katikati hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema center, nitatumia hii tag ya center na hii pia itakuwa center. Nafunga tag yangu, nitasave. Pia kwenye page yangu huko nita refresh, unaona maneno yametokea katikati. Baada ya hapo, kwa sababu nataka kutengeneza simple login form, nitakuja nitachukua table, nita break line. Hii ni simple HTML ya kawaida tu. Kwa kama utakuwa na unaijua Bootstrap, unajua CSS, JavaScript, unaweza kuongeza. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye palette, nitachukua hii table, nitaweka hapa. Table yangu inaniambia nitakuwa na row ngapi? Labda nahitaji kuwa na row 3, column 2 na border niache kama ilivyo kwanza kwa muda. Kwa hii table header hii mimi sihitaji, naweza kufuta tu. Kwa hiyo hapa nitaandika labda username, hapa nitaingiza text box, input type text text. Kwanza nitaishia hapa, lakini hii yote iko ndani ya form. Kwa hiyo before sijaweka lazima niweke tag ya form ambayo nitaifunga hapa, na nitakuja huku kwenye table nitaifunga hii form yangu. Kwa hiyo form inaanzia hapa inakuja kuishia hapa. Ndani ya form kutakuwa na table ambako kutakuwa na hizo input. Pia nitakuja hapa labda password, input type, input type password, tabaki password, nitafunga, tarudi hapa, nitaweka button, input type, labda submit, nitafunga, nitaifunga hii submit, nitasave, nitakuja nita refresh. Kwa form yangu itaonekana kama hiyo, submit query. Lakini hapa kwenye value unaweza kubadilisha ni value login. Tarudi kwenye form yangu, nita refresh, hapa itakuwa na login. Kwa hiyo hapa mtu ataweza kuandika kama hiyo. Kwa hiyo yote hii tumetengeneza kwa kutumia JSP. Lakini JSP kama nilivyosema awali inakuwa ni kama HTML ya kawaida, lakini utakuja kutumia kodi za Java katika kufanya connection na kuingiza labda data kwenye database na vitu kama hivyo, utatumia kodi za Java. Kwa hii ndo Simple way ya kutengeneza ni web application. Tayari tushatengeneza hii login form yetu, kwa hiyo itakuwa inaonekana kama hivi inavyoonekana. Asante kwa kunisikiliza, angalia video zitakazofuata, subscribe ili uweze kupata material zaidi na zaidi.